Naam, huku nasikiza Baraka1 TV, tuko saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 7 majira Afrika Mashariki. Nilitaka nikuonyeshe, unaona hii kwaya ambayo uko unaitizama, tofauti na ile ambayo uliona asubuhi ya saa 2. Hizi ni kwaya ambazo zimefanya vizuri sana Abela hiyo siku ya wiki iliyopita, I mean. No, ilikuwa ni Jumapili tarehe ngapi? Tarehe 4 hivi nafikiri za mwezi huu wa 7 2025. Hii kwaya utaitizama siku ya leo usiku wa saa 2 pia kupitia Baraka1 TV. Jamani, tusapoti pia kazi za Mungu bwana. Unajua kila kitu kinakuwa kinahitaji ushirikiano, isiwe tu kwa sababu nini na nini, lakini tu pia tunashirikiana katika kila hatua. Ya, nafikiri tutaitizama pia na hii. Katika mengi ambayo tutazungumza, yaliyofanyika maeneo ya Nyamilima ambako magaidi wa M23 wameua watu na pia wazalendo walivyoingia pale Nyamilima na pia kuweza kutoka. Tatizo ni nini? Chanzo ni nini? Na ADF NALU wameweza kupewa mauaji wa kuua watu zaidi ya 40 kwa muda huu mfupi. Hayo pia tutazungumza. Kisha inasikitisha kuona kwamba UPDF na FARDC wako wanafanya mutualization force ya kuwa track hawa wa ADF NALU, na resultat haziko zinaonekana hata. Sawa, hatuoni kenye maforce za Uganda UPDF iko inafanya, wakati wa ADF wako pale pale, wako wanaendelea kuua. Hatuoni kwa nini wako wanabakia mu RDC. Ni sawa sawa na ya ile wakati ya amani leo sijui na nini, wakati jeshi la Rwanda lilikuwa linaingia, su Hippolyte Kanambe aseme oh, tuko tunawatafuta wa FDLR. Mpaka leo gisi maoperation zote ziliisha, au kuwaonaka wa FDLR, hawakuwapigaga ba FDLR. Ndio hii pretext nayo ya UPDF kwa ADF NALU. Kesho tena itakuwa movement ya UPDF hii inasoutenir tena na rebellion ya huyu nani huyu Thomas Lubanga. Unaona? Na Thomas Lubanga alikimbilia wapi? Uganda. Iko Uganda. Huo ni hatari yenye iko hapa. Naam, karibu sana, karibu sana kunakuwa pamoja na sisi. Najua kwamba tuko sambamba. Yeah, big up kwa wote ndugu jamaa na marafiki. Na wasalimu pia PSR yote ya Baraka pale maeneo ya Alonja. Wanatusikiza vizuri sana. Wazee wetu wao wanachapa kazi kubwa pale. Na pia ndugu jamaa na marafiki wote ambao wako Australia, ambao wako Canada, USA, tunawasalimu sana na tunawapa heko za kutosha. Na tunajua kwamba tutaendelea kuwa pamoja kadiri muda jinsi uko unatusogeza. Sisi kwa upande wetu tuko salama kabisa. Inasikitisha kuona kwamba wazalendo ambao wako wanapigana kwa ajili ya taifa, kuna baadhi ya watu wako wanawachukulia rejareja mpaka leo hii. Niko najiuliza kwa nini, why, Pourquoi ça kuwakamatia wazalendo rejareja wakati ni watu ambao wako wanajitoa, wanafanya kazi kubwa na wanahitaji support. Bado wazalendo hawajaingia mu systeme ya monetisation. Unaona? Bangali mu identification, angali wanakuwa identified ili waweze kuwa wanapata mishahara yao. Kwa hiyo tunahitaji ndugu zangu tuendelee kuwa support wazawaza katika kila hali. Yes, of course tuwa support ili tuweze kufikia hatua. Kwa hiyo tumia Operation Saidia Mzalendo ili tuone jinsi gani tutakuwa tunawasukuma ndugu zetu ambao wanajitolea kwa ajili ya kuweza kupigana. Kila mkongomani ni mzalendo. Na niko napokea maoni ya watu wengi sana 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 kuhusiana na hali yote ambayo iko inatokea nchini kwetu. Na sitachoka pia kuwa napokea simu zenu Licha ya wakati mmoja simu zinakuwa ziko zinakuja wakati tuko tunatengeneza vipindi, tuko kwa studio, kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuweza kupokea. Lakini msione vibaya kwamba oh DJP bwana tunakupigia nini. No, ni kutokana na mazingira ya kazi. Na moja kwa moja tuanze na hizi taarifa kutoka maeneo ya Nyamilima. Nyamilima kwanza, kabla ya Nyamilima, na mu quartier ambayo inaitwa Chuna, inapatikana ndani ya groupement ya Bambo. Raia haya maeneo wameteswa sana, wamenyanyasika sana, wameweza kuibiwa mali zao, pesa pamoja na vitu vya thamani, na waliofanya hivi vitendo vya uhalifu vya wizi ni magaidi wa M23. Unaona, hizi ni taarifa kutoka kwa wananchi wa hayo maeneo. Taarifa pia zinasema tokea tarehe 5 na tarehe 11 za mwezi huu ambao tuko nayo, watu takriban 9 ndio waliweza kuuliwa ndani ya mji wa Goma na teritwari ya Nyiragongo. Mauaji hayo yamefanyika kulingana na ushahidi kutoka maeneo na magaidi wa M23 Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF ambao maeneo yao wanasema kwamba wanaya control vizuri. Niko nashangaa kuona watu wa M23 wako wanajigamba kwenye mitandao mbalimbali na kwenye interview zao huku wakisema kwamba wanasekirize Goma vizuri, wanasekirize Bukavu vizuri, hakuna maexecution za watu, watu wanaishi vizuri. Jamani, mko mnatema cheche kwa raia eh? Mko mnakamata raia sa vile ni makuku zimoa hivi. Eske watu abiko wanaona venye biko vinafanyika Goma? Ule mtoto mwenye alibakwa na M23, kale katoto ka miaka 4, unafikiri hivi mazingira yake ikoje? Niko nafuatilia dosia yake. Yeah. Familia yake yote ilikimbia, ilihama baada ya kubakwa na magaidi wa M23. Yote ilihama familia, mtoto mdogo, baada ya kuona kwamba inazidi kutambaa sana, M23 wakataka kuua pia familia nzima, lakini Mungu akasaidia wakakimbia. Na muda si mrefu nitawaleteni full evidence za jinsi mambo yalivyofanyika, kwa sababu watu wangu tayari wapo yale maeneo na tutayazungumzia. Na kabla sijaenda mbali, kwanza kuna kitu kimoja pia nitaka pia niweze kuonyesheni ndugu zangu. Mtaua radhi kwa kuingilia kati kati, kwa sababu tupo katika kipindi cha maelezo pamoja na habari. Tuko na mwandishi wetu, mwakilishi wetu ambaye yuko Bukavu. Licha ya mamenase zote ambazo iko nazipata, kuna watu ambao wako wanatumika na M23 na wako ma société civile, kama huyu jamaa ambaye mko mnamuona hapo. Huyu jamaa anafanya kazi na société civile, lakini ndiye ambaye amepewa kazi na M23 ya kumtafuta ndugu yetu ambaye ni mwanaripota wetu ndani ya mji wa Bukavu. Na watueni picha hii ili muweze kumuona ndugu zangu ambao mko Bukavu. Najua kwamba Bukavu tunasikika vizuri sana na tunaangalika vizuri sana, na yote ambayo tunafanya ni kwa ajili ya faida yetu sisi sote. Kwa hiyo huyu mtu ni adui kwetu, kwa sababu anataka kumaliza ndugu yetu ambaye anatupa dondoo zote kutoka Bukavu. Unaona? Nafikiri ako kamiwani kake kasi wafanye msimuone vizuri, nafikiri mtamjua vizuri. Huyu jamaa anaitwa ni Olivier wa Mufuma. Unaona? Anajifanya kuwa mtu wa société civile ya Sud Kivu. Anaishi Bagira na yeye ndo amepewa kazi ya kumtafuta ndugu yetu kwa ajili ya kuweza kumuondoa. Kwa hiyo huyu ndugu yetu amekuwa akifuatiliwa sana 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 na magaidi wa M23 kulingana na nini? Na habari zote ambazo mnakuwa mnazipata kutoka B1 TV za Bukavu zinakuwa zinatokea kwake mara nyingi. Kwa hiyo sasa unakuwa unauliza kwa nini habari zetu huku ziko zinatoka zinaenda, nani kuna zitoa? Unaona? Kwa hiyo ni hivyo, tuko na watu kila sehemu. Na hii pia msiwazie kwamba B1 TV kuna mtu mmoja tu Bukavu hapa, tuko na watu wengi Bukavu. Kwa hiyo huyu jamaa inabidi ndugu zangu tuone jinsi gani ya kushughulika naye kabla hajaweza kufanya kile ambacho alikuwa nataka afanye kwa ndugu yetu. Kwa hiyo ndio hivyo. M23 wameweza kuendeleza hayo mauaji na hivyo kupora mali za watu na kuua watu 9 maeneo ya Goma pamoja na Nyiragongo ndani ya siku 5 tu, tarehe 5 na tarehe 11. Huku wakijipretend kwamba wanalinda vizuri, oh sisi maeneo kwa tunamiliki hakuna shida, wakati watu wako wanakufa kila kila siku. Mapigano yameweza kuripotiwa na yamekuwa ni makali sana maeneo ya Nyanzale ambako magaidi wa M23 wamekuwa wakirushana risasi na waza waza katika groupment ya Kihondo pamoja na Mutanda, baada ya maeneo hayo mawili kuweza kuwa vuta ni kuvute kati ya Wazalendo pamoja na M23. Wazalendo walifanikiwa kuwapiga magaidi vibaya sana na kuingia maeneo ya Nyamilima. Nyamilima ni moja kati ya point muhimu sana ambazo watu wa Wazalendo walikuwa wanavizia sana na waliweza kuingia Nyamilima, wakamiliki Nyamilima. Sasa kutokana na mazingira ambayo yako yanafanyika pale, na ikabidi tena waweze kuondoka. Kuna mtu mmoja aliuliza kwa nini wazalendo wanakuwa wako wanaingia sehemu wanapiga wanatoka, kwa nini wasikamate moja kwa moja? Nafikiri jibu liko simple sana. Na watu wanasema tena kwa nini hawapigi tu wazalendo na FARDC waingie moja kwa moja wapige magaidi na waondoe. Nafikiri twende na vitu na logic yake, sawa? Tayari serikali imeangaje negotiation, sawa? Tumeangaje tayari mazungumzo na tupo kwenye mazungumzo. Ikishindikana kule kwa mazungumzo, nafikiri mko mnaona preparation zenye ziko zinafanyika. Mazungumzo yakikwama kule, basi ndio sasa wake amanye gisi walifanyaga huku nani, gisi Ukraine na Russia walifanya. Walipumzika kwanza, wakawa mazungumzo. Baadaye Ukraine kichake kampanda akaenda kuwatakia wapi? Urusi. Ushaelewa? Sasa atakia Urusi moja kwa moja, Putin akasema ndio hivi na mimi mazungumzo na yavunja, na akaanza mashambulizi direct. Unaona? Kwa hiyo na sisi ni vile vile tuko kwenye mazungumzo na tunangoja tuone mazungumzo yanakwamia wapi. Yakikwama kule, basi hakuna option nyingine, kwa sababu uwezo wote upo tayari, wanajeshi wa kutosha wapo, unaona, vifaa vipo, mercenaries wapo, drones zipo, ndege ziko, kwa hiyo hatuna wasiwasi na hilo. Ambapo mnasikia kesi ya Ventura wako wanaanza kutapatapa, wako wanaanza ogopa. Wanaogopa vibaya sana. Kwa hiyo ndugu zangu, hilo wala lisiwaogopeshe. Wamemuua pia kijana mmoja ambaye alikuwa ni chizichizi hivi. Wakamuua tu kwa sababu alikuwa anasema zake mai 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 mai. Kwa hiyo akasema ndio huyu mai mai, wakamuua. Hizo ni habari za huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini. Aya, tuzungumze hapa maeneo ya Ituri. M20 na nani ADF NALU wameua watu takriban zaidi ya watu 40 kati ya mpaka wa Nord Kivu na Ituri. Magaidi hao wa ADF NALU nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameweza kufanya mauaji hayo baada ya mashambulizi yaliyofanyika dhidi ya UPDF na FARDC ndani ya utawala wa Babila Bakwanza tarafani Mambasa ndani ya tarafa ya ndani ya mkoa wa Ituri. Magaidi wa ADF Force Democratique Alliée, Allied Democratic Forces za Uganda wameweza kufanya mauaji hayo. Hii tunaita hii ni massacre. Hii ni massacre kati ya Nord Kivu na Ituri. Ilikuwa ni tarehe 8 na tarehe 9 za mwezi huu wa 7 2025. Zaidi ya 40 raia waliweza kuuliwa ndani ya kijiji cha Beu Manyama kinachopatikana kati ya Oicha na Mambasa. Mpaka sasa hivi miili 41 ndiyo imeweza kuonekana, lakini vyanzo vinasema kwamba watu wengine ambao wamekufa wameweza kuuliwa ndani ya majumba zao kwa kuchomwa moto. Kwa hiyo imekuwa ni ngumu kuweza kuokoa miili yao na hivyo kuweza kuleta hasira sana kwa wananchi na pia kufanya vitendo vya kigaidi kinyume na haki za binadamu. Waliokuwa wengi ambao ni victims ni wakulima ambao wanatoka maeneo ya Oicha Tarafani Beni. Kulingana na wakaaji wa hayo maeneo, wanasema kwamba hospital ya Oicha imeweza kupata wagonjwa wengi, sio wagonjwa wa magonjwa wajeruhiwa wengi wa vitendo vya kihalifu ambavyo vimekuwa vikifanywa na hawa watu wa ADF NALU. Swali langu linakuja ni hivi: Operation Shujaa kati ya UPDF na FARDC iko wapi? Watu wako wanaendelea kufa na huku tuko na UPDF na FARDC. Watu wanaendelea kufa huku watu wako na pretend kwamba wako wanasaidia raia. Wito wetu kwa serikali ya Kongo ni kuweza kuwaondoa UPDF warudi kwao. We don't need UPDF. More than 40 people were killed by ADF NALU between Ituri and North Kivu. They were assassinated with those terrorists. And UPDF and FARDC are fighting ADF in our national territories. Our questions is, what is the importance of those forces in our country? And those terrorists are still killing our people. We don't need UPDF in our country. They must go. They must leave. They must go. Kwa sababu hatuoni kile ambacho wako wanakifanya. Hatuoni kabisa. This is not fair. How can people be killed like animals all days, every day, every day? And they're pretending to track ADF NALU. As people said that UPDF and M23, UPDF plus UPDF plus RDF ni M23. Yes. If you make UPDF plus RDF equal M23, those forces are working together. Those forces are working together. Wanafanya kazi pamoja, UPDF, RDF na M23. Kwa sababu depuis tuko na UPDF mu Beni, mu Ituri na Nord Kivu sehemu moja, hakuna kikio kinaendelea. ADF wako pale pale, oh tulibombarde mabastio zabo tulipiga nani, me biko pale, bataisha siku gani? Ndio hii sasa na gisi ilikuwa kwa Operation Amani leo ya Barwande na FARDC na hivi hivi kubatrake banani ba FDLR baliingia bakaingia kama mara saba mengo mpaka leo biko na bana reclamer ba FDLR. Na ndio itakuwa tena hivi hivi tena UPDF itasaidia officiellement kundi la Thomas Lubanga mwenye sasa hivi anakimbilia yuko wapi? Uganda. Me hajawahi kuwa arrêté na kurudishwa Kongo. Rebele wa Kongo yuko Uganda. Me serikali ya Kongo iko kimya, haisemi hata. So komanda wa IRCN yake Thomas Lubanga, yeye mwenyewe Thomas Lubanga rebel iko wapi? Iko Uganda. Na Kongo na Uganda wanashirikiana, na mwasi wa Kongo iko Uganda. Me bo najua tuko na serikali ya aina gani quelquefois. Sasa moya tuko tunaangalia vitu na tunavizungumzia gisi viko. Tuko na watu wa aina gani, wanawazaga nini? Eske viko normal? Ushirikiane na mtu bo Burundi ilikataa kushirikiana na Rwanda juu Rwanda ina héberger ba asaya benye baliweza rater coup d'etat Burundi. Inawaambia avant de toute chose, leta kwanza babatu bakwe jije huku kwetu. Ba rebelle benye biko kule. Rwanda inakataa na okay sawa. Na sina mwe binaisha. Leo sibiko mesi on sait pas. Juste tuko munini. So ndio hivyo. Ndio tulikuwa tuko nayo bwana. Mengine tukutanane saa 9 Hii ni Baraka1 TV na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Naona ndugu zangu wote King Sele, Jide Kizenga Tembele, Kizabe Ayeba Dede Butoto, Kashosi kutoka Australia na Kiza Salum, Mashaka Yamba, Asimwe Baguma Samuel, ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko na watch Baraka1 TV. Ciao ciao.